Hii ni taswira ya kawaida utayokutana nayo utakapokuwa kilomita chache kutoka mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana. Uhaba mkubwa wa maji unaoshuhudiwa kaunti hii umewalazimu wakazi kujichimbia visima kando kando ya mito maarufu Laga. Maji yanayopatikana kando kando ya mito hapa si salama, kwani ni maji machafu na yenye chumvi. Lakini kwa kuwa lisilobudi hubidi, wakazi wanalazimika kuyanywa, kuyaogea na hata kunywesha mifugo wao. Ukosefu wa maji hapa umetaabisha jamii ya wafugaji ambao ni 90% ya wale wanaoishi Turkana. Sasa wakazi wa Natodomeri, Kaleng, Kokro na Lomunyenakwan wameathirika pakubwa.
Maji hakuna. Hiyo pesa ilifanyia nini? Na sisi watu wa Kaleng tumepata shida ya maji mpaka Kokro maji hakuna.
Unapotazama kwa karibu, maji yanayotekwa katika visima hivi rangi yake ni ya hudhurungi, na isitoshe anayeteka analazimika kuyakanyaga maji hayo hayo kwa miguu michafu. Sasa athari za kiafya zimeanza kushuhudiwa.
Ile maji ile iko imechimbwa chini hapo iko na chumvi, lakini hiyo chumvi huwa anaharibu meno na kuwa yolo, alafu kukunya makojozi ndio hiyo anakupinya.
Maji haya machafu yana kiwango kikubwa cha chumvi na yamechangia pakubwa kuathiri meno ya wakazi, kama anavyotueleza mtaalamu wa afya.
What happens when you ingest water that has high fluoride content is that the fluoride displaces calcium, fluorohydroxyapatite, which is a brittle substance. So you end up having stained teeth that are brittle in nature, predisposing you to dental caries and cavities. Secondly, you have brittle bones that people end up having osteoporosis, which is basically porous bones or weak bones, and bow-legged bones.
Wengi wanaona aibu wanapotaka kucheka hadharani kwa sababu ya rangi ya meno kuonekana kuchakaa. Isitoshe, wanahisi uchungu wanapoenda haja ndogo. Wenzao katika sehemu ya Natodomeri wana mifupa hafifu iliyopinda kutokana na kemikali ya maji wanayokunywa. Wakazi zaidi ya 300,000 wa Turkana, wengi wao wakiwa wafugaji, wanaendelea kuathirika.
We've set aside 800 million on issues of water. In fact, as a government, we decided to buy our own equipment.
Suluhu la meno kubadilika rangi litakamilika tu iwapo wakazi watachimbiwa maji safi ya kunywa. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Natodomeri, Turkana ya Kaskazini.